Karibu katika The Famous TV, mie ni Mjukuu. Sasa mahakama moja jijini Nairobi imeweza kumwagiza mwanamama Diana Marua kuweza kuondoa katika mitandao ya kijamii video ambayo alikuwa akimtuhumu msanii Willy Paul kwamba alijaribu kumbaka miaka kadhaa iliyopita. Kulingana na stakabadhi ambazo Willy Paul ameweza kuziweka katika mitandao ya kijamii, mahakama imeweza kuagiza Diana Marua kuacha kumzungumzia ama kumtuhumu Willy Paul zaidi, huku ikiweza kusema kwamba ameweza kupoteza biashara nyingi na pia kuweza kuathirika kiafya kulingana na tuhuma nzito ambazo alikuwa ameweza kuzushiwa na Diana Marua wiki kadhaa zilizopita. Nitakuwa namnukuu hapa ujumbe ambao umeweza kuwekwa ama stakabadhi hizo zinasomaje. Upon hearing the said counsel, it is here ordered that the respondent's video and social media post posted on her YouTube channel titled My Untold Story, Willy Paul Attempted to Rape Me, be pulled down pending the hearing and determination of this suit, as it is prejudicing the applicant and making him lose business opportunities and making him suffer health-wise. The respondent herein, either by herself, her servant, her agent, assigns, or any other person spreading the video or circulating the same, is hereby restrained by an interim injunction order of the court from defaming, spreading and continuing the defame the applicant pending the hearing and determination of the suit. Sasa bana, hivyo ndivyo stakabadhi hizo zinasoma, na kwanza kusema kwamba Diana sasa hawezi kuruhusiwa tena kushare ama hata watu wake wa karibu hawaruhusiwi kuweza kushare tena video hiyo katika mitandao ya kijamii, na ameweza kupewa masaa ama oda ya kuweza kuhakikisha kwamba video hiyo inaweza kuondolewa katika mitandao ya kijamii. Sababu kubwa ikiwa ni kwamba inamharibia Willy Paul jina na ameweza kupoteza opportunities za kazi, na pia anasema kwamba imeweza kumwathiri kiafya.
Hey guys, what's up everybody? Oh my god, I am super, super excited because you know what?
Ikumbukwe kwamba Diana Marua aliweza kuweka tuhuma hizi katika mitandao ya kijamii wiki kadhaa zilizopita, na Willy Paul pia akaweza kujibu mapigo akisema kwamba tuhuma hizi sio za kweli, na wasanii mbalimbali wameweza kuzungumzia swala hili akiwemo mtu wao wa karibu msanii Wisdom pamoja na Nika the Queen.
Your girl is ready, guys. Avery Lounge, I am on my way. So guys, your favorite rapper Diana B on this is on her way. And guys, nawaona, naona mko pale live, naona mko Insta stories pale, and guess what? I am on my way right about now.
Na wawili hawa wamesema kwamba Willy Paul pamoja na Diana Marua walikuwa wanajuana vizuri.
See you in a bit, okay?
Wawili hawa wameweza kusema kwamba Willy Paul alikuwa anajuana vema sana na Diana Marua, licha ya yeye kusema kwamba Willy Paul alikuwa anajaribu kumbaka. Sasa yaliyojiri ni kwamba Diana Marua ameweza kuagizwa kwamba aweze kuiondoa video hiyo katika mitandao ya kijamii na aache kumzungumzia Willy Paul wala kumtuhumu kwamba alijaribu kumbaka. Mengine yakijiri tutakuwa na kujuza. Fuatilia The Famous TV. Mie ni Mjukuu Mfalme.